Katibu mkuu katika muungano wa maafisa wa kliniki Mark Kipsang, Benson Biwott kutoka muungano wa wauguzi pamoja na katibu kutoka muungano wa maabara wanaitaka tume ya kuratibu mishahara kutoa shilingi 20,000 kwa kila afisa wa afya, akisema kuwa wametengwa kwa muda na wanapaswa kuongezwa mishahara na kupewa marupurupu wakati huu wa janga la korona.
Muda bora sana wa kuenda mgomo wakati huu, lakini serikali kwa sababu mpaka sasa kaunti yetu na hata serikali kuu hawajachukua hatua kulingana na lile barua ambalo walipewa intention to strike. Mpaka sasa hatujapata any report. Ndio tunawaambia kwamba wafanyikazi wetu wote tukue ange tukingojea directions zozote. Kama isipofika tarehe 18 basi itabidi mgomo uanze.
We as health workers of Elgeyo Marakwet do say we are all at risk and none is as more risk than the other. But when you come down to look at who is at more risk, there are other workers who stay for a long period to the patient. And the time of exposure is higher than others.
Wanasema kuwa maafisa wa afya wanapata changamoto kushughulikia wagonjwa wanaoshukiwa kuwa na virusi vya COVID-19 ikizingatiwa mazingira mbovu wanaofanyia kazi na ukosefu wa vifaa, wakiitaka serikali kuboresha mazingira hayo.
Kuna watu ama wafanyikazi ambao walipewa a larger share na sisi wengine tukapewa 15, shilingi 15,000 kuteremka. Tunataka kusema hivi kwamba hilo halikutupendeza.
We have, as healthcare workers, risk allowance, which we feel is so little, and we ask for harmonization.
Hata hivyo, wanataka mafunzo ya kutosha ili waweze kukabiliana vilivyo na janga la korona. Wamelitaka baraza la magavana kushirikiana na afisi ya kuratibu mishahara na kuhakikisha wanapewa mazingira yanayostahili na marupurupu ya kutosha ili kukabiliana na virusi vya korona. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.